Bila shaka hamjambo watazamaji wote mnaoendelea kuangalia tukio lililopo mbele yetu. Hapa ni katika kituo cha hija cha Jimbo Katoliki la Geita katika eneo la Nyamatongo Msalabani. Asili ya kuwepo katika kituo hiki cha hija ni kwamba hapa ndipo misionari wa kwanza wa shirika la wamisionari wa Afrika au White Fathers alifika hapa mwaka 1880 kwa shughuli moja tu ya kuinjilisha, na baadaye hapakuwa na mafanikio, kwani alishikwa na homa ya hepatitis akafariki mwaka 1880 na akazikwa hapa ziwani kwa upande wa nyuma. Baada ya miaka hii takribani 130, Mhashamu Baba Askofu Flavian Matindi Kassala wa Jimbo Katoliki la Geita ameweza kuidhinisha kwamba kiwe sasa ni kituo cha hija cha jimbo. Kwa nini? Kwanza, huu hija hufanyika kila mwaka mwezi wa 6, ambapo wale mashahidi wa Uganda walifariki kule Uganda, na itakumbukwa kwamba ilikuwa ni baada ya tukio la kifo cha mashahidi wa Uganda ndipo wale wamisionari walikuja hapa katika kituo cha hija cha Msalabani. Nataka sasa nikupitishe katika sehemu za msingi zilizopo katika hili eneo la hija ambalo katika siku ya leo maelfu ya waamini wa Jimbo Katoliki la Geita kutoka parokia zote 37 wamemiminika kwa wingi kuja kushuhudia ukuu wa Mungu. Misa takatifu imeongozwa na Mhashamu Askofu Flavian Matindi Kassala na ikihudhuriwa na mapadri wote na kwaya ya parokia Nyantakubwa pamoja na waamini mbalimbali. Wamepata pia mafunzo ya kifamilia. Na sasa baada ya kulishwa na kushibishwa kiroho kutoka katika kituo hiki unachokiangalia hapa, sasa wanajiandaa kurudi nyumbani hali wakiwa wamepata hata ile rehema kamili. Basi fuatilia kwa haraka haraka hatua mbalimbali zilizopo katika kituo hiki cha hija. Ninakuletea mimi Padre Salvatore Magangila kwa niaba ya idara ya mawasiliano ya Jimbo Katoliki la Geita. Lakini usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hizi katika simu yetu, tukiendeleza uinjilishaji kiganjani. Karibu sasa ujionee yaliyopo katika kituo hiki cha hija. Kituo hiki cha hija ni matunda ya kuendeleza mbegu iliyopandwa na wamisionari ambayo mpaka sasa katika miaka karibuni 150 160 hivi ya Ukristo katika ukanda huu wa Ziwa Nyanza, mbegu iliyoachwa na misionari wa kwanza Padre Pierre Combarie imezaa matunda na kuweza kuleta idadi kubwa ya waamini kama unavyoona mpenzi mtazamaji.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Flateli Eliki Malima, natokea parokia ya Katoro. Kiukweli nina furaha sana kushiriki tukio hili ambalo tunaonja kabisa kwamba ni safari ya kiroho. Hija hii Nyanta Kubwa mwaka 2026. Jumla ninachokiona kituo hichi kitasaidia watu kumjua Mungu na kukua kiimani zaidi.